Hello, habari, karibuni tena. Naitwa Asha na post video za hapa YouTube. Karibuni, leo tutaenda kupika njegere za nazi kama zinavyoonekana hapo kwenye video. Kwanza kabisa utaanza kwa kuchemsha njegere zako. Mimi nilitumia pressure cooker kuchemsha, lakini kama hauna unaweza ukatumia jiko lolote lile, hata la mkaa au gesi au umeme, bora tu njegere zako zichemshe. Kwa hiyo hapo mimi nilianza kuweka njegere zangu kama hivyo. Hizo njegere hizo ni shilingi 2000 kwa huku kwetu hizo. Kwa hiyo nitaziosha vizuri na baada ya hapo nitaweka kwenye hiyo pressure cooker kama hapo. Baada ya hapo sasa utafunika pressure cooker yako kama hivyo. Utahakikisha hicho kimshale kipo kwenye hilo hicho kitundu hapo, hiyo valve iko imeangaliana na hicho kitundu. Kwa hapo utakuwa na uhakika wa kuwa umeshafunga mfuniko wako na mvuke hautakuwa unatoka nje. Kwa hiyo mimi nilipika kwa dakika 12 na baada ya hapo njegere zangu zikawa ziko tayari kama hivyo zinavyoonekana hapo. Naona zimeiva. Na viungo tutakavyoenda kutumia leo, tutatumia kitunguu maji, tutatumia pilipili hoho, tutatumia karoti pamoja na nyanya kidogo. Kama tulivyosema leo tunaenda kupika na nazi, nazi peke yake, hatutatumia mafuta hata kidogo. Kwa hiyo sasa utaanza kuweka viungo vyako vyote ulivyoviandaa kwenye sufuria hiyo ambayo ina njegere. Namna hiyo utaviweka vyote, hautahitaji kuongeza mafuta kwa sababu tumesema leo tunapika na nazi tu. Basi baada ya kuwa umeshaweka mahitaji yako hivyo, utaweka vizuri kwenye sufuria yako kama hapo. Hapo utakuwa umeshachuja nazi yako. Nimetumia nazi mbili kubwa, na hapo nitaanza kuongeza lile tui jepesi, lile tui la pili lile jepesi kama hivyo mnavyoona. Utaweka jikoni ili iive ichemke vizuri. Unaona hilo ni tui langu la pili, ni lile tui langu la kwanza ni lile zito kabisa. Basi hapo utaweka sufuria yako jikoni kama hivyo, utaacha ichemke na kila kitu kiweze kuiva na kulainika vizuri. Kama hizo nyanya ziive vizuri, zilainike, ziweze kuleta rojo zuri kwenye njegere. Unaweza ukafunika au usifunike. Mimi huwa napendelea nisifunike kama hivyo, na nyanya zinaiva tu vizuri. Utaongeza chumvi kiasi kwa ajili ya ladha, na chumvi inasaidia kulainisha nyanya kwa haraka sana. Kwa hiyo utaongeza chumvi, utaikoroga kidogo na utaacha iendelee kuchemka. Ichemke mpaka ipungue kabisa, iive vizuri. Basi tukiwa tunaendelea na njegere zetu hapo zikiwa zinachemka, niwakumbushe kwa wale ambao ni wageni na mpo kwenye mnaangalia video hii, please usisahau kusubscribe, kulike na pia kucomment. Comment yako ni muhimu ili tuendelee kuboresha kazi zetu. Na kwa wale ambao tayari mmesha subscribe, basi karibuni tuendelee kuwa pamoja. Msiache kuangalia video zangu, nitaendelea kuposti video nyingi na tutaendelea kujifunza wote kwa pamoja. Unaona hapo tayari ilikuwa imeshachemka vizuri na nyanya zimeiva vizuri, inaendelea kupungua. Lile tui tuliloweka linaendelea kupungua. Utahakikisha tui lako lile la mwanzo limepungua kabisa, halafu sasa ndio utaongeza lile tui la kwanza ambalo ni zito. Unaona hapo nyanya hiyo imeshaiva vizuri, imelainika. Hilo ndo tui la kwanza ambalo tulikuwa tumelichuja. Ni tui zito kabisa kama unavyoliona. Ni tui zito, halina maji, ni lenyewe tu. Unaona, utaendelea kukoroga kama hivyo ili uone uzito wa mboga yako ulivyo.
Mpaka hapo sasa utakuwa na uhakika kwamba maji yako yamepungua kabisa, yani lile tui tuloweka limepungua kabisa. Na hapo sasa utaongeza hilo tui zito kama mnavyoona halina maji. Oh, kidogo linimwagikie jamani. Halina maji kabisa, ni tui tu lenyewe. Hizo ni nazi mbili. Of course sisi tupo Tanga, kwa hiyo nazi kidogo tunashukuru zinapatikana, ndio maana tunatumia sana nazi kwenye vyakula vyetu. Kama unavyoona hapo, baada ya kuwa umeshaweka hilo tui lako, utaacha lichemke vizuri kama hivyo. Ichemke nazi, ichemke vizuri, ishikane vizuri, upate rosti nzuri ya mboga yako kama hivyo unavyoona hapo. Mapishi ya nazi jamani, yani kila mtu huwa anapika kwa namna yake. Wengine watakwambia usitie mwiko, wengine utatia mwiko. Kwa hiyo ni wewe tu utaangalia ni namna gani utafanya, ila mboga yako itakuwa tu nzuri kama hivyo. Unaona, mimi nakoroga kama kawaida na nazi yangu haijakatika, haijafanya. Unaona ni nzuri kabisa hiyo hapo. Unaona mboga yetu ndio hiyo hapo jamani. Ni njegere ya nazi na imekolea nazi kweli kweli. Unaweza ukailia na wali, wali wa nazi hata wa mafuta sio mbaya. Lakini hii mboga ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Kama umeipenda video hii, unaweza kwenda kujaribu na wewe ukaona namna ya kupika hii njegere ya nazi bila kuweka mafuta hata kidogo. Unaona, kwa sababu nazi yenyewe tu tayari ina mafuta ya kutosha, kwa hiyo hauhitaji kuweka mafuta mengine kwenye kupika. Hapo tukua tushazima jiko kama unavyoona. Nitaka iwe hivyo kwa sababu ni ya kulia na wali. Nitaka iwe kwenye uzito huo hapo kama mnavyoona hapo jamani. Pishi letu la leo lilikuwa ni hiyo njegere ya nazi, na kama mnavyoona imekolea nazi sana. Basi kufikia hapo tulikuwa tumefika mwisho wa kuandaa hii njegere yetu. Karibuni sana.